Mfanye kama Wanyataginda hawa. Hawa vijana walijitolea wakakuja hapa. Unaona hata mimi nimechukua panga, wamechukua panga, wamechukua sururu, wamechukua jembe, wakaingia kwa hii barabara wakaanza kutengeneza wenyewe kwa mkono yao. Na hapo awali nimesema kuna watu pia wamejisaidia huko kupikalo kutengeneza barabara. Sehemu ya Diribgombo vijana wametoka kwa njia wanajaribu kutengeneza hizo barabara mpaka wanapigwa. Hakuna haja ya kupigwa watu wakiwa wanatetea haki yao. Hiyo ni dhulma. Wangeachiliwa. Wale wangetakana wapigwe ni wale wamepewa hiyo budget na watumie hiyo budget kusaidia wananchi. Ama sio hivyo? Kwa nini vijana wanapigwa? Hakuna haja. So gavana yetu, president yetu na wahusika wote lazima tujikaze na tujikakamue tusaidie wananchi. Na wa president tunakuambia wakati unajaribu kukuja Marsabit, hao viongozi wako wanakuambia wako kwa serikali wamekuangusha wote kabisa, wamekumaliza. Tutaje hawa viongozi? Kiwanja yetu ya ndege pia imeharibika. Hii nimesisitiza mara nyingi sana. Hakuna kiwanja huko, imeharibika, ni potholes tupu. Watu ambao wanahusika na hiyo ni KAA, Kenya Airports Authority. Na tumewaambia hapo awali itakuja kuaibisha. Mtengeneze hiyo kiwanja, rais hata akikuja ataland wapi? So kuna tatizo mingi katika hii constituency. Mambo ya maji tuko na shida. Hata hii tank kama hii inawekwa hapa, mara nyingine tap hakuna maji. Tunatakikana tukuwe na maji katika hii sehemu zote. President yetu ako na mpangilio vizuri ya kutengeneza mega dams, na hiyo mega dams zingine tumeomba ikuje sehemu hii. Hiyo mega dam ndio itaweza okoa hii town mzima. Kama hiyo Badasa ingekuja ingemalizika mpaka Gorokeza na kila sehemu, tungekuwa na maji ya kutosha. Aibu kubwa zaidi, ukiangalia hii town hakuna hata sewage system. Kwisha, sasa tutaelekea wapi jameni? No piped water, no sewage system, no hospitals functioning, no dispensary functioning. Sasa hapo wamekuangusha kabisa hawa viongozi. Hawakuelezei kwa wakati uliofaa. Ndio hiyo vitu zote irekebishwe. Ukikuja hapa ingekuwa sawa sawa. Lakini mambo saa hii ni ngumu, lakini sisi bado tunakupenda na tunakushukuru, lakini viongozi yetu lazima wajikaze, wajikakamue, wasaidie wananchi. Hivi vijana wetu hapa tunawashukuru. Leo tumekuja hapa, wao vijana wenyewe wameniita, wananiambia Ebisa, wewe uko area, kuja utusaidie. Sisi tukakuja na timu yetu hapa pamoja kuangalia hii umejikaza namna gani, na tunahimiza vijana wa sehemu zote katika hii constituency, hakuna haja ya violence ama kupiga mawe, lakini muhakikishe ya kwamba mudemonstrate muko na haki. Vijana lazima mu raise, mwamke, mwamke, mambo ya handout wachana nayo, amkeni. Hiyo pesa ya kutengeneza barabara zingine inatumika kwa njia ajabu ajabu sana. Usiku watu wanatembea hapa wanagawanya pesa na gunia, na hiyo pesa inatoka hapo county tu, inagawanywa na gunia. Hiyo pesa mchukue, lakini mjue ya kwamba mkipiga kura mpige kwa maendeleo na mpige kwa track record. Muamke kabisa, tafadhali muamke kabisa. Vijana sehemu ya Marsabit lazima waamke. Wazee wetu lazima waamke, wamama wetu lazima waamke. Lazima mchangamke, lazima mjue haki yenu, mtafute kura kwa hiyo njia na njia ya amani. Hii barabara nyingi, mambo ya barabara sio mambo ya mchezo, ni mambo ya insecurity na mambo, it's about life and death. Katika maisha ya binadamu inategemea mabarabara. Bila barabara hakuna sehemu tunaweza elekea. Kwa hayo machache, nashukuru Mwenyezi Mungu, ninawashukuru wakaaji ya hii sehemu. Tumekuwa na nyinyi muda mrefu, tumetengeneza silanga hapa, tumefanya ABCD na tutaendelea kuwahudumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Uwezo wetu ni mchache, hatuna uwezo kubwa sana, na tukielekea mbele tutahakikisha kwamba hii sehemu imewika, sehemu ya Saku yote imewika. Na hii Saku hata sio sehemu kubwa, ni kidogo sana. Hii constituency ni kidogo sana, hata naweza zunguka siku moja nimalize. Na ukitaka kulete maendeleo hapa ni rahisi pia hivyo tu, because ni sehemu kidogo na watu ni wachache. Kulete maendeleo hapa sio kazi kubwa sana, ni kitu kidogo. Kwa mwaka moja ama mbili mimi nimalizana mambo ya umaskini hii Saku, na ninaomba Mwenyezi Mungu na ninaweza kwa baraka ya Mwenyezi Mungu tunaweza maliza hii mambo ya shida ya maji, shida ya barabara, shida nyingi tunaweza tatiza, tunaweza tatua. Na tunahimiza pia serikali, kuna kitu inaitwa hii ya kufanya kazi alafu serikali inalipa. Kuna hiyo mpangilio ilikuwa katika hii serikali yetu. Hiyo mpangilio ingerudi ingekuwa mzuri. Na sana sana sehemu zetu hii mpangilio ikuje kwa kutengeneza barabara ama clearance ya barabara.